Alright. Asante sana. Maridadi pozi a tena pozi kibisha. Basi ndugu brother, wapenzi watazamaji, hapa basi bila shaka pale ningependa kila mtu aweze kufunga mshipi wake. Nina uhakika kila mtu ameingia ndani ya hii ndege. Mwanzo ni moja kwa moja hapa basi tunaanza safari ya kuelekea kule upande wa India. Kwa hivyo make sure umefunga mshipi yako. Mwanzo ndege ndiyo hiyo hapa basi moja kwa moja hadi kule upande wa India. Sasa usijali mambo ya nauli, nauli na kulipia. Alright, Vidyut Jammwal utampata kwenye horror cinema akijulikana kama vile Chandru. Vidyut Jammwal kwa jina la Chandru kwenye horror cinema. Utaweza kupata hapa basi Surya kwa jina la Raju Bai kwenye horror cinema. Utaweza kumpata hapa basi bila shaka pale Mande kwa jina la Samantha. Hali kadhalika Manoja Basipaye ako kwenye horror cinema akijulikana kama vile Imlama. Yote ni kwenye ruti hapa basi za mwanzo mwanzo wa sinema. Ala, ni stari moja tena hapa basi iliyo kabambe zaidi. Ni design moja tena hapa basi maridadi zaidi. Ala, huku ikiwa hapa basi ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo, ama ukipenda zaidi hapa basi kwenye ruti za ma introduction shasha. Ala, kumbuka ni picha ambayo imeandaliwa rasmi kibisha na jitu kwa jina la Surya. Surya ndiye jamari starring kamini hapa basi kwenye horror cinema. Washalala wololo yaye a check mano percussion na dhana vashalchozo wote warusika kukwandara kwenye horror cinema. Apia Baragaba Sarvala Srishan Khalkhon walikuwa kwenye sinema kina Sara Sacharukona Kal Kamara Safadhi wote watu kama vile kina Varasarata Kopra warusika kukuandaria kwenye horror cinema. Watu kama vile Asafabadhi halikadhalika Bishi Rutikando Raju Sarabarabda akawa kwenye horror cinema. Armodhor Kapar Budok Arovaraga Mudhurwa wote walikuwa kwenye horror cinema. Brinda Saradhi warusika pia kukuandaria kwenye horror cinema wakiwa na Silva Silva warusika pia kukuandaria kina Raji Vana. Hawa wote walihusika. Baka Anthony, huyu Anthony ako kwenye horror cinema. Si Damaratan ako kwenye sinema. Amrubata Pande na Sikarabata Banse wakahusika pando kwenye horror. Santos Visana alikuwa bado kwenye horror cinema. Yora Raja wote hawa wako kwenye horror cinema. Kapul Chade alikadhalika kabisa na Ender Musaimo ako kwenye horror cinema bado ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo. Bila kupoteza wakati tunakuingilia moja kwa moja hadi huku upande wa Kanyuri. Kanyuri iko sehemu moja hapa basi bila shaka pale ukipenda huku upande wa kaskazini magharibi mwa kusini mwa India. Kaskazini Kanyari iko hapo upande wa kaskazini magharibi mwa kusini mwa India. Na ndipo tunakuja kumpata hapa basi bila shaka pale jamaa kwa jina la sinema Krishna. Ndio huyo Krishna. Sasa hii ni kutuonesha amechomoka ushago. Ni kama for example utoke pahali kama vile Dhugunui. Unaona? Mumbai. Sasa alichomoka upande wa ushago na sasa kwa hapa basi upande wa Mumbai. Alifika upande wa Mumbai huyu jamaa Krishna.
Yeah.
Hapa napo kuna Jakandere. Jakandere anajiangalia kwa kioo anasema kweli Mungu aliumba mwanaume. Angalia venye niko na meno smart. Anajiangalia kwa side mirror yake. Ni dereva wa taxi. Hebu angalia venye kweli niliumbwa vizuri. Lakini punda ikapitwa nayo. Goma, simama hapo. Mwenye alimgonga alienda. Jakandere.
காலையிலேயே நம்ம image
We na wewe kwani mguu ulipeleka wapi? Sasa Krishna hapa basi ni kiwete.
அது ஆல்ரெடி ஒருத்தன் காலி பண்ணிட்டு போயிட்டு
Nataka unipeleke pahali fulani. Haya ni sawa. Kwani leo niko na mkosi namna gani? Gari yangu side mirror imeenda. Wale watu nabeba ni viwete.
எங்க
Sasa nikuulize, kabla hajamaliza kuuliza yakaanza kuulizwa, hey, Jakandere, umekaa huku Mumbai miaka ngapi?
சரி, எத்தனை நாளைக்கு நீ
Miaka 15. Una mke? Nyewe niko na mke, ni bibi nilioa. Uko na watoto wangapi? Umeniuliza maswali mingi sana. Sasa nataka iwe wakati wangu wa kuuliza maswali, sawa?
Niweke hapa. Hapo hapo mbele. Ake nini? Yaani mimi sasa sitauliza maswali. Ah, ni ulimo. Haya. Jack Ndere akaweka customer zenye wizi. Yes. Customer ni huyu jamaa kwa jina la Krishna. We mishahara. Mishahara bwana. Nigojee hapo, niingie hapa nioge, alafu nikuje nikulipe. Gai gai gai. Haya, akaingia kwa hoteli fulani, akadai anaitwa Krishna.
That's my ID card. Sure.
Krishna? Ajabu ni kuwa amekuja hapa tu kuoga. Na basi akaoga. Akakuingia kura upande wa nani? Hapa ni upande wa Mumbai. Mtazamaji, nataka tuelewane na tusikizane vizuri zaidi. Juu siwezi nikataka tukuje na wewe hapo upande wa India alafu tuanze kutoelewana. Jamaa amechomoka ushago akakuja Mumbai. Mumbai ni town. Lakini cheki, wakati alifika hapa Krishna aliingia kwa hoteli akaoga kisha akachomoka. Akapata Jack Ndere. Sasa Jack Ndere raundi hii hataki kuongea, juu alijaribu kuuliza maswali hakupata nafasi. We Jack Ndere.
ஏய்,
Hey, Jack Ndere.
பேச மாட்டேங்கிற.
Jack Ndere namna gani? Unaniuliza kitu gani? Wewe unaniuliza maswali yangu yote nikakujibu. Wakati tulienda kukuuliza maswali, wewe hukutaka nikuulize ukafika. Haya basi Jack Ndere, sasa uliza maswali na sita kuinterrupt. Nimekuruhusu niulize maswali yote. Oh, nikuulize. Haya, okay. Wacha nikuulize. Unaitwa? Hebu niweke hapa. Niweke hapa. Nugu. Haya. Okay, hiyo mishahara haraka haraka. Haya, wakati huo huo jamaa wetu hapa basi aliingia. Jack Ndere alipiga makelele akawachwa akijiongelesha akiwa peke yake. Jamaa wetu akaingia hapa basi na akaingia akaitisha hapa basi bila shaka pale kamnyweso. Alright.
सलाम भाई।
Lakini alikuja hapa akauliza mtu kwa jina la Omar.
सामने बैठा है।
Ule mtu anauliza story kuhusu Omar. Unaitwa nani?
என் பேரு கிருஷ்ணா.
Mimi naitwa Krishna.
சென்னையிலிருந்து வரேன்.
Unataka nini? Natafuta mtu kwa jina la Omar. Omar, nataka niambie story kuhusu bradhangu ambaye alikuwa anajulikana kama vile
Raju.
Rajubai.
क्या राजू?
Mimi hatujui Raju.
அவனை மீட் பண்ணா நான் பேசிடுவேன். मैं नहीं जानता किसी राजू को।
Hatujui mtu yote anaitwa Raju na usitusumbue.
Excuse me.
Tafadhali niambie tu story kuhusu. Hatujui. Akaangushwa. Oi. Na unaona ni mlemavu. Haisuru. Lakini kuna mdhee ndiye huyu Kakagu Daniel. Kakagu Daniel alimuita, we. Kuja hapa. Unajua hii pombe. Hii pombe tunakunywaga. Oh, kaka mnyweso. Oh, unauliza nani?
Raju.
Raju. Raju? Raju no! Usiseme Raju. Sema Raju Bai. Sema yani Raju the Sonko. Unawezaje taja jina la mtu kama huyo hivi hivi ovyo ovyo? Raju Bai. Mafara kama watajua namna gani kuhusu Rajubai. Rajubai alikuwa simba. Rajubai ni mwanaume wa wanaume. King of kings. The lion, the tiger. He is Rajubai. Na umesema we ni nani unauliza Rajubai?
Na Krishna.
Krishna, mimi ni brother yake Raju. Wewe ni brother yake Rajubai? Raju? Wewe ni brother yake? Ah, kula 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 chenye unataka. Mimi naitwa kakagu Daniel. Oh, brother yake Raju. Wewe ni brother yake Rajubai? Ha, ya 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 ya. Pewa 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 pewa. Kunywa hii, kunywa hii.
இல்ல இல்ல.
I don't drink.
இல்ல வேண்டாம்.
Sikunywagi pombe. Mimi nimekuja kuulizia story kuhusu Rajubai. Ni bradhangu mkubwa. Nimekaa siku kadha wa kadha, miezi imepita na sijamuona. Sasa nataka kujua pahali yako. Wacha nikwambie, Rajubai hakuna mtu alikuwa anacheza na Hiton. Rajubai ndiye kusema hapa Mumbai. Kama kuna mtu tulikuwa tunaogopa ni Rajubai. Na mimi kakagu Daniel nimelewa na nimelala na sijui ni dagamanya.
Sir.
We kakagu Daniel, kwada mimi nimelewa we. Kakagu Daniel akadoza. Na jamaa wetu nataka kujua story kuhusu brother yake. Amekuja kuulizia story kuhusu brother yake. Sasa kumbe Jack Daniel aliamua kutoroka. Kwa nini? Juu amesikia jamaa wetu anaulizia story kuhusu, akitoroka akagonga gari la mtu. We. Hiyo ni macho ama ni mapua uko nayo? Eh? Ni akili unatumia ama unatumia kamasi? Eh? Lakini kutoroka anatoroka. Kusikia tu Huyu Krishna anauliza story kuhusu Rajubai na alimwambia life. Akamwambia acha nikwambie. Nimesikia unauliza story kuhusu Rajubai. Tafadhali tafadhali. Mimi kitu na angalia hii gari yangu juu. Siku moja nilimbeba. Hiyo yote ni marisasi. Hii ni marisasi, ati ni kuniambia pole. Kuniambia pole alipiga gari yangu marisasi huyo Rajubai. Na ndio unauliza, tafadhali enda enda hata usinilipe. Woi enda enda tu sitaki story za Rajubai. Rajubai, oi enda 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 please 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 please. Tena sasa akitoroka akagonga tuktuk. He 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 he. Wewe unaiguaga mwaki wa tuktuk we? He? Unasikiaga mwaki wa tuktuk we? Wacha niite watu wote wa tuktuk na niite watu wa pikipiki na baiskeli. Kaka wa tuktuk na nigwa mbali yoru. Jamaa yetu akawa shaingia kwa gari. Gai, fafara tena kwa hii gari eh. Mimi mambo ya brother yako. Venye nimeona na brother yako mimi. Venye nimeona na brother yako. Nimeona taabu.
உங்களை
Eh? Na unaona unakunywa kanaba. Hiyo si ni kanaba special kutoka kwa Wakihara eh. Ndiko unakunywa eh, mimi nimeisha. Niweke hapo mbele. Gai, wapi? Haya. Wakati huo huo pale ambapo jamaa wetu alikuwa anauliza story kuhusu Omar, ati Omar amwambia pale ambapo huyu Rajubai anaweza kuwa, walikuingilia hapa basi kikosi fulani cha kimagaidi. Wakapata jamaa ameshachomoka. Kwani Rajubai ni nani? Mwanzo jamaa wetu anauliza story kuhusu Rajubai, kila mtu anashtuka. Alright, check maneno. Alala yaye. Sasa alikuingilia kwenye basement kama hizi. Naweza ona Mr. Manaj.
Raju's brother.
Mimi naitwa Krishna. Mimi ni brother yake Rajubai. Akafahamishwa hapa basi Manaji hayuko. Punde si punde wale yule kijana alileta bag. Favarai. Kwa hii kompyuta yako tumeona picha za Rajubai. Wakati tumeona ati wewe uko na uhusiano na Rajubai, tukaamua kurudisha hii kitu. Woi, please tusamehe. Tusamehe vitu za Rajubai haziibiagwi. Woi, pole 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 pole. Pole wewe ukiiba huo unajua unaibia nani? Sio kuibia mtu kama Rajubai.
புரியுதா?
Alright. Jamaa wetu basi alitambaa tambaa, kakuja akapolea polea basi akuwa kimansuru, anatafuta brother yake kwa jina la Rajubai. Anatafuta brother yake kwa jina la Rajubai. Alalayaye. Hata hivyo kuna mdhee fulani hapa basi bila shaka pale ambaye jamaa wetu anajua huenda akampatia story kuhusu Rajubai, anataka kujua pale brother yake alipo.
யாரு?
Hassan,
Krishna.
mimi naitwa Krishna.
ராஜுவோட brother.
Mimi ni Rajubai's brother.
அண்ணனை தேடி வந்திருக்கேன்.
Sijui brother yangu amepotelea wapi. Nilikuwa nataka uniambie story kuhusu Rajubai. Hassan alimchukua. Hassan alimchukua hapa basi bila shaka para huyu Hassan Mudhaya Materu alimchukua jamaa wetu na akaanza kumwelezea. Akamwambia Rajubai alikuwa na rafiki yake mkubwa. Sasa hii alianza kumsimulia, hii ni hadithi anamhadithia, venye anamhadithia sasa sisi tunaona. Juu hata sisi mtazamaji tumekuwa tukisikia Rajubai, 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 Rajubai. Najua hata nyinyi mnashindwa, kwani Rajubai ndiye Afro ama namna gani? Sasa ili tujue Rajubai ni nani, Hassan alianza kuelezea. Akaanza kusimulia sasa Rajubai ni nani. Rajubai ni jamaa ambaye hapa basi alikuwa rafiki yake mkubwa jitu kwa jina la Vidyut Jammwal, ama ukipenda jina la sinema Chandru. Wakiwa wote wawili, wao ndio wamekuwa kusema hapa upande wa Mumbai. Hapa upande wa Mumbai ndiye huyu hapa basi Vidyut Jammwal. Vidyut Jammwal mwenyewe ndio huyo. Hali kadhalika bishi wakiwa na horjeto kwa jina la Rajubai. Wamefanya mambo makubwa. Wameweza kukonka the conquerors. Wamejitengenezea sasa hii yote Krishna anaelezewa na yule Hasana kwamba na kuiti hawa watu wote wawili basi wameweza kufanya kazi pamoja, wakaangamiza maadui wote na macompetitors, wakawaona kando hapa basi watu wote ambao walijaribu kucheza na wao. Upande wa mkono wakiwa wote wawili Vidyut Jammwal na Rajubai wamekuwa nyaya za umeme. Ina maana bishi wamekuwa watu ambao ni hatari kubwa. Ukicheza na wao unakufa, kama hutakufa unajiunga na wao. Kwa hivyo wakiwa wote wawili wakaweza kukonka biashara zote za black market.
wakawa machampion, wakawa viongozi na wakawa wanaogopewa sana kiasi kwamba ukisikia tu jina Rajubai, kama hutakunia unanyamba, na kama hutanyamba unanyamba black, na kama hutanyamba black lazima hapa basi bila shaka pale uweze kuendesha. Hivi ndivyo wanagonga wanaume, wakaogopewa mbaya mbovu. Unaona, wakaogopewa mbaya mbovu. Mamanze wote warembo wakawa wao, mamanze wote warembo. Manzi yoyote ambaye ni mrembo lazima akuwe ni wa either ni wa Vidyut Jammwal ama ni wa Afro. Kama sio wa Afro hapa basi huyo manza lazima awe ni manza wake nani? Rajubai. Ina maana hapa basi wakakonka.
Judges on the beat.
Tifosi na mikozi liko on my side, tunaweza chifozi kwa wenye wakufai. Kumbe kimwana katulia visawa, kalinda uchana ya bila kumwaya, kukupeleka home shaifanya before, nikikuwa pangori na nichenga kido. Saula nikupange ndo tuchange, weekend to fly to Zimbabwe. Ninataka uwe wangu, wengine no. Sometimes you make me cry, 'cause twaendana you and I, we go high, so too high. Nimeanza kutamba, nimepata mtoto wa mana, anajua mahaba. Ah, you know to wine, can never lie. Come over now, cheze kidogo. You know to wine, can never lie. Come over now, cheze kidogo. Saula, wanichanganya ubongo, kwa penzi ule kihongo, tupendane kwa vishindo, you and I. Wanichanganya ubongo, kwa penzi ule kihongo, tupendane kwa vishindo, you and I.
Ukishake bambam na request sai sai, tujibambe twende home sai sai. Unapenda crop top we mtoto mama nani, unalamba lollipop tengezea asali mami. Siwezi kumaini nikisema samahani, ulikubali kuwa wangu na kumbuka time fulani. Sai najijas nikiandika hii verse, sai sina chance ya kurani sakafu.
Haya yote Krishna anasimuliwa. Lakini siku moja kulikuja sasa hapa basi Ashok. Ashok ni commissioner of police ambaye alikuja basi akuwa kemoda. Akaanza kutafuta majangili. Nero sasa biashara yenye hawa wote wawili wanafanya ni biashara za kigaidi, black market. Kumbe akaanza kukamata hapa basi watu wao wote. Ala, vijana wao wote wakaanza kukamatwa. Biashara zao zikaanza kuharibiwa na yule commissioner, yule mkuu wa wanapolisi. Wololo yaye. Majangili wao wengine wanamalizwa. Unaona? Watu kama vile hapa basi bila shaka pale Omar, Jackie, Johnny, Manaj wote wakakamatwa hapa basi bila shaka pale dadani na yule mwanapolisi.
எங்கேருந்து வந்திருக்கான்?
Na hapa basi Hassan ndipo alikuja akafahamisha Vidyut Jammwal kuwa huyu mwanapolisi ako na weak point moja, ako na mtoto moja tu. Wakati walipata habari ako na mtoto moja, wakachora plan. Manake watu wengi zaidi wameweza kukamatwa na wanataka basi watu waweze kuachiliwa. Kwa hivyo wakaamua kumteka nyara mtoto wake yule commissioner. Commissioner ako na msichana kwa jina la Samantha. Ako na msichana kwa jina la Samantha. Na kumbe ilikuwa ni siku ya sherehe ya harusi yake Samantha. Na ukimcheki Samantha utaona hapa basi si mwenye furaha hata kidogo, na ni siku ya harusi. Kumbe siku ya harusi yake Samantha ndiyo siku na yenye hapa basi bila shaka pale huyu Rajubai aliamua kumteka nyara hapa basi Samantha. Kwa nini amteke nyara Samantha? Kwa sababu watu wake wengi sana wa mkono wamekamatwa. Watu wake wengi sana wa mkono wamekamatwa. Watu wake huyu hapa basi bila shaka pale Rajubai. Kwa hivyo Rajubai ili kumlazimisha huyu commissioner aweze kuachilia watu wake, aliamua kumteka nyara mtoto wake commissioner. Cheki maneno. Wololo yaye. Hapa kuna shooting ilikuwa inaendelea. Sasa wakati ambapo hapa basi kunaendelea stara kama hii, kuna shooting ambayo inaendelea ara za nyawezi ya filamu na kadhalika. Awali kuingilia design kama hii. Zaidi kwanza Rajubai. Rajubai alikuingilia na akamchukua manzo wake hapa basi yule commissioner. Alichukua manzo wake commissioner. Cheki maneno. Rajubai. Manze ndiye huyu. Manze ndiye huyu. Walala yaye. Rajubai akakuingilia. Cheki. Rajubai.
Akaingilia stara kama hiyo na akamchukua yule manze, cheki. Akaingilia stara kama hiyo na akamchukua yule manze sasa, cheki. Faster. We, harusi ya dere. Harusi ya dere. Sasa wewe unasema harusi ya dere na bibi harusi ameisha. Ati agathira. Mtu anawezaje kuisha? Watu washaenda pahali, watu washakuwa ati mtu ameenda kujisaidia, lakini mtu anawezaje kuisha? Mtu sio kitu ya kuisha. Akaambiwa mtu ameisha, bibi harusi ameisha. Angethira atia? Akaambiwa kuja ushuhudie. Sio kuisha, alitekwa nyara. Na kwa hivyo Rajuba aliweza kupiga mwashiriano mara moja hapa basi bila shaka pale hadi kwake commissioner. Na akafahamisha commissioner, sikiza. Mambo ni mawili. Unaona hapa kuna kamanzi kanavaga buibui, kanakuwa kamfanyakazi kake Hassan. Alright. Rajuba akamwambia niko na mtoto wako hapa. Wakuwa na Vidyut Jammwal. Wakamwambia kama unataka tuachilie mtoto wako, uachilie watu wetu wote. Watu kama vile Manaji na Johnny na Omar uwaachilie. Mwanzo kama hautawaachilia na sisi hatuaachilii hapa basi mtoto wako kamwe. Yaani watu wetu wote wenye umeweza kukamata uweze kuwaachilia. Kama hapa basi kadri kama hautafanya kitendo chenyewe hicho, sisi na sisi hatutawaachilia mtoto wako. Commissioner akadai ni olimu. Okay, ni olimu.
மூளைக்கு
Mimi sitaki kujua watu wanaitwa nani. Nataka polisi yote yote mkuje mwende mtafute mtoto wangu na make sure mumemleta hapa. Sitaki kujua. Hakuna kazi ingine itafanywa. Wachaneni na watu wachangaa, wachaneni na barabara, wachaneni na kazi zote. Lazima mtoto wangu atafutwe. Hiyo ndio amri kutoka kwangu.
உடனே கல்யாணம், எல்லா ரிலேட்டிவ்ஸும் வந்துட்டாங்க.
Lakini commissioner akaambiwa, sikiza Vavarai. Commissioner, wacha mimi ni assistant commissioner wako. Lakini wacha nikwambie commissioner, hii serikali sio ya mamako bwana. Sio ya mamako bwana. Hatuwezi wacha kazi yote ati tukuje kushughulika na mtoto wako. Hapana. Hii serikali sio ya mamako bwana. Kwa hivyo commissioner akaona yenyewe hii serikali sio ya mamake. Polisi hawezi waacha kazi zote waende kutafuta mtoto wake, never. Kwa hivyo commissioner akasema hapa basi, akawaachilia wale magaidi.
நம்மள கொண்டு போய்
Haya, na jamaa wetu Rajuba yakadai basi Manze awachiliwe. Manze hawakumguza, hawakumdhulumu, alikaa starehe kule. Kwa hivyo ikasemekana awachiliwe. Naona hapa basi kuna kamanze kanavaga buibui, kanafanya kazi ya zenyewe hizi. Haya, Manze akawachiliwa. Alright. Arudi kwa babake sasa. Naambie babake awachane na shughuli zao. We, nilikuwa nataka kurudi nyumbani jioni. Please, naweza kaa mpaka jioni? Ate? Tisi muniweke huku munishike muniteke nyara mpaka jioni. Haya. Mimi sijaisikia mtu ametekwa nyara nataka kuendelea kukaa, haya kuja. Akaitisha gari lake basi apeleke bazi yeye mwenyewe. Mwanzo mpaka alishindwa. We, kwa nini hutaki kwenda nyumbani? Masa akamwambia unajua nini? Huyo mtu mwenye babangu ananilazimisha anioe, mimi simtaki. Sasa nataka niende jioni ili wale mashemeji wao wamechoka wameenda. So please nataka tu mimi uniwachilie tu jioni, sitaki uniwachilie mapema hivi. Juu hata wakati ulikuja kunichukua, unaona? Mimi nilikufuata, si ati uliniteka nyara, nilifurahia sana. Hivi ndivyo nilitoka, juu nilifurahia sana hiyo harusi isiendelee. Hey, na wewe uko na mambo mrembo. Samantha na maneno huyo. Alala yaye. Sasa akamwambia mimi nataka uende nyumbani. Hapana, ukinipeleka saa hii wenye doa watakuweko bado. Na mimi sitaki kuolewa saa hii. Hey, sasa nitakupeleka wapi? Mimi ni watu wangu wamewachiliwa. Nipeleke tu pahali ukae na mimi. Oh. Si please tu. Pahali? Sasa pahali kama wapi? Bas, ndio ile video ya DJ Afro. Twende kwa video ya DJ Afro, twende pale, twende tukaona sinema. Bas. Haya, ulolo yaye. Sasa jamaa wetu akakubali wakuja kuona. Kidogo hivi walipatana kaka Daniel. Kai Rajubai. Yaani umekuja kuona nini movie hapa kwa DJ Afro na uko na dem. Oh, we umeagukia. Umeagukia. We shh, shh, shh. Sasa kaka Daniel ndiye anawatafutia kiti. Alikuja akawaigiza mara hata hawakulipa dhobe. Naona madharau, hawakulipa dhobe, wakakuja wakakaa na wakaendelea kuwatch movie. Wololo yaye. Sasa Manza ana enjoy zaidi. Sasa hii ni movie yenye wanajionea. Unaona? Wabe na sasa just imagine huyu Manzi ni mtu ambaye alikuwa ametekwa nyara. Unaona? Waswahili walisema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ukiyaona ya Firauni utakumbuka ya Samson and Delilah. Unaona? Ukikumbuka ya Samson and Delilah utayashangaa sana ya David and Goliath.
Na hapo ndipo ambapo utakumbuka Inoko. Haya, alright. Wakati huo huo Akagudane alikuja akaleta hapa basi juice. Kuleta juice. Juu ya Kakagudane nadhani ati sasa huyu ni boyfriend na girlfriend. Wewe shika ukunywe. Mimi ni Jambas. Punde si punde Vidyut Jammwal akampigia mawasiliano.
இங்க இருக்க.
Wewe Vavarai, mtoto ya wenyewe rudisha bwana. Already magaidi wetu wamewachiliwa na commissioner anasema mtoto wake awachiliwe haraka iwezekanavyo, kwa hivyo tafadhali rudisha mtoto wa wenyewe. Okay. Rajubai hatakagi kubishana na Vidyut Jammwal. Kwa hivyo alimwambia ni sawa sawa Vare, kama hivyo ndivyo ambavyo unataka, wacha nifanye exactly venye ambavyo baishi wewe unataka. Maridadi. Tuongoje movie ishe. Guy. Hakuna, twende hata huko umelipa dhobi. Haya, alright. Jamaa wetu alikuja basi Rasha Kapara akamrudisha manzi, na yeye hakuwa na ugomvi, alitaka tu commissioner waachane na shughuli zao. Manzi akarudishwa na ikawa ndivyo hivyo. Na manzi akawa amerudi wakati doa imeharibika. Yaani mimi nilimteka nyara na yeye anafurahishwa na kile kitendo. Walala yaye.
இருக்கு.
Siku nenda sikurudi.
நம்மள போட்டணும்.
Baada ya siku 2 3 4 5 tena commissioner alianza kudai atawashika. Kwa nini?
எந்த சம்பந்தமும்
Commissioner anasema ati tumeta sasa hii ni kitu baada ya wiki 2 3 hivi. Hassan akasema commissioner anadai mmeteka nyara mtoto wake tena. Ai, jamaa wetu akasense pale Manzi anaweza kuwa juu. Yeye tu ndiye anajua kuwa Manzi hawasikizani na babake.
Hello
Kumbe Manzi ako college anaambia jamaa fulani ajifanye Rajubai.
நல்லா கேட்டுக்கோங்க. உங்க பொண்ணு இப்ப எங்க கஸ்டடியில தான் இருக்கு.
Mimi naitwa Rajubai na nimeteka nyara mtoto wako. Kwenda wewe, sio hivyo. Ni ujifanye jambaz, uongee kijambaz ili aamini ni Rajubai ameniteka nyara. Juu anataka niolewe na mtu mwingine na mimi simtaki. Na unaona huyu ni college mate, ni mtu wanasoma college moja na huyu manze. Sasa manze akamwambia nataka uongee namna hii. Sasa sikiza manze.
Commissioner sir, Raju Bhai.
Wewe commissioner, mimi naitwa Rajubai na mtoto wako nimemteka nyara na umuoni kwa wiki moja mzima. Hivyo ndivyo nataka useme. Ah, okay. Haya sawa twende. Lakini kidogo hivi. Commissioner, mimi naitwa Rajuba. We, ndio huyu Rajubai mwenyewe. Ndio huyu. Oh. Mnatumia jina langu vibaya eh? Mnafanya commissioner nadhani ni mimi nimekuteka nyara nema. Pana ameniletea bwana mwingine na mimi sitaki kuolewa. Mimi sitaki kuolewa na hicho kimutu. Eh? Imagine sasa mimi naabua niolewe na kwenda nyamaza. Sasa alichukua manze mbio mbio akampeleka hadi kwa commissioner Ashok, jamaa wetu Rajubai. Akaambia commissioner Ashok, wacha nikwambie, ndio huyo mtoto wako, na akipotea tena usitulaumu, lakini wacha nikwambie, ndio mtoto. Wewe uko wapi? Unajificha nini? Kuja hapa, mtoto wako ndiye huyu. Wewe nitautandika na utoe kitu kidogo. Tafadhali wacha kulazimisha mtoto wako aolewe na mtu hataki. Si muache ajichagulie mtu, otherwise muongee na yeye na msikizane. Ni mtoto wako, acha kumtreat kama venye una treat mahabusu, ni una treat mtoto wako, ndio anatoroka. Imagine nimemteka nyara na Samantha. Hebu toa kitu kidogo haraka, toa kitu kidogo haraka. Na ni babake. Haya, baada ya wiki 2 3 4, sasa manze tena alikuja kutafuta jamaa wetu. Akimuona anakuja mbio mbio. We, nimekuja kuambia asante. Asante tena ya nini? Wewe na ndokejelile thengio nyingi muno. Umeniambia asante mingi sana. Lakini manze akamwambia nimekuja kuambia asante kwa sababu wakati uliambia babangu afikirie na wacha kunilazimisha niolewe na mtu mwingine, alikubali. Na sasa amenipatia nafasi nitafute mtu mwenye napenda.
Krishna இருக்கு.
Sasa ninatafuta mtu mwenye ninapenda na nikipata mtu mwenye ninapenda nitaolewa na yeye. Sasa hebu nipe advice, nitapataje mtu mwenye ninapenda? Ufanye aje? Wakati miguu yako itaacha kutetemeka, miguu yako ikiacha kutetemeka, utaweza kuchagua mtu mwenye unapenda juu miguu yako inatetemeka. Manza akashindwa. Sasa kupenda mtu na miguu zimekujania wapi? Alala. Yaye. Kumbe sasa manzi Nikwambie tu mapema mapema, ndugu wapenzi watazamaji, kumbe manzi alishamnoki jamaa wetu. Na sasa kwanza ile design ya ujambaz ndi inafanya huyu manzi amnoki mara 16. Ile sasa ujambaz. Mpaka magaidi wa jamaa wetu Rajubai waikuja kuchungulia, wanapata manzi ako area. Kwanza manzi akiona sasa Rajubai venye anafanyia magaidi wenye wanabishana na yeye anawaua, hiyo inamfanya amnoki mara mbili. Kai, huyu mtu ni jambaz. Anaambia mwenzake hiyo ndio kitu ambacho nimenoki. Na ndio watazamaji nawaambiaga mamanzi wananokiaga mtu nini? Vitu tofauti tofauti. Unaona? For example mimi watu wengi wanaulizaga DJ Afro Shakira alikunoki namna gani? Mimi nilionaga Shakira, nilitoka tu Makagari nikagogeza kwa meza pap, Shakira huyo akaninoki. Unaona? Sasa huyu dem amenoki huyu jamaa wetu je ujambaz. Jutu ya ujambaz. Hata huyu nani, watu wananokiwa tofauti tofauti. Mtu kama nani huyu Gasathi wa Thuo, kuna demu alimnoki tu juu ya masikio. Kuona tu venye ametoa uchafu mingi kwa masikio, akamnoki mara moja.
எனக்கு
Sasa manze alikuja kuambia jamaa wetu live, mimi nimekunoki. What?
நிதானமா தான் இருக்கேன்.
Nimeshajua ni nani ninapenda na sasa miguu yangu itetemeki. Ni wewe. Umenipendea nini? Manze akamwambia nimekupendea ujambazi. Koragoroka.
உன்னை பார்த்ததுல இருந்து
Kutoka wakati nilikuona ndio niligoroka, na nimegorokiwa na mapenzi yako, na nimekupenda juu ya ujambazi wako. Na manzi akampenda. Kwa hivyo watazamaji, nawaambia tu kweli, mamaza wapendiagi watu ati gari kubwa, ati pesa, hakuna kitu tu fane fane na umependwa. Unaona watu wanapendagwa fane fane. Hata mtu kama huyu Jeff Kuria, demu yake alimpendea kitu fani sana, mkonyo. Unaona? Ati Jeff Kuria ameenda kufanya mazoezi akaonesha demu mkonyo. Jeff Kuria akapenda, demu akapenda Jeff Kuria juu tu ya nini ya mkonyo. Mkonyo, imagine mkonyo onyo kitovu. Mademu anapediaga watu vitu tofauti tofauti. Kitu tofauti tofauti tu unasukia umependwa. Hata huu demu ya Dhobe alimpendea tu kenguru. Aliangalia akaona Dhobe hana meno moja, akapenda hiyo kenguru. Yaani watu wanapendeagwa kwa sababu ya vitu tofauti tofauti. Unaona? Hata nani mtu kama Mseia, demu yake alimpendea tu kuwa ako na dhudo karibu na jicho. Dhudo tu kuwa tu na pimple kwa karibu na jicho na akapendwa tu. Yaani mademu anapediaga watu vitu tofauti tofauti sana. Unaona? Vitu tofauti tofauti sana. Hata huyu nani, huyu Charimoya, huyu nani wa Monyota, kuna kademu kamempenda sana kwa sababu ati alinyaba unyabo inzi zikatoroka juu ya kunyaba. So baadaye anaweza kukupendea kitu tofauti tofauti. Sasa jamaa wetu amependewa ujambazi na manzi amemnoki na amempenda na penzi lake lote liko kwa jamaa wetu. Kwa hivyo mabesti wake jamaa wetu huyu hapa basi Rajubai. Rajubai mabesti wake walikuja kumwambia Vavara ye ile kitu iko, huyu manzi ni mzuri na ni binti ya commissioner. Na juu wenyewe haunaga demu. Nendo mwambie unampenda. Sasa shida ilikuwa jamaa wetu venye ataambia manzi Rajubai, venye ataambia manzi ati amemnoki. Hiyo ndio kitu sasa ilikuwa taabu. Sasa alikuja akapata manzi. Cheki maneno. Anasikia kumkula mdomo, yani kumkiss.
என்ன
Sasa kwanza akiona jicho walala yaye. Akaanza kutetemesha miguu kama venye manzi alikuwa anatetemesha miguu. Kuna vile ya jo manzi, yani kuna vile vile yani kuna na kuna vile. Manzi akamwambia sikiza, najua kuna kitu nataka kuniambia, lakini kwanza enda usimame, uweze kusimama na miguu yako yote miwili. Ukiwacha kutingiza tingiza miguu, ukuje niambie chenye unataka. Na akango venye tu Aliambiaga manzi, naye manzi amemwambia vivyo hivyo. Mwanzo jamaa wetu ameshindwa kujitetea. Alala yaye. Jamaa wetu ameshindwa kujitetea. Lakini ukweli uliopo ni kwamba na kweti sasa pia yeye amemnoki yule manzi. Favarai. Unashindwa kusema. Yaani wewe kila kitu umekonka huko mtaani. Lakini kuambia manzi tu hapa basi umemnoki umeshindwa. Namna gani? Lakini jamaa wetu pia yeye hapa basi ako in love already. Ala. Walala yaye. He is already in love. Already hapa basi bila shaka para ashampenda yule manzi. Already ashamnoki. Cheki maneno. Nikawa basi ni siku baada ya siku. Jamaa wetu sasa ameshindwa kuficha. Venye manzi alikuwa anamfuata, sasa vivyo hivyo ndivyo ambavyo na yeye anamfuata yule manzi shasha. Hey, mpaka ameanza kuwa mpaka anatoa sexy teeth. Haya, venye watu wanatoaga sexy eyes, yeye anatoa hapa basi sexy teeth and sexy derus. Imagine mtu akitoa sexy derus, jua venye amenoki manzi. Walala yaye. Akawa anamfuata fuata basi sara kama hiyo. Manzi sasa amejazika mwanzo kabisa hapa basi amepatana na mtu akampenda, na hivi ndivyo alikuwa anataka we. Ala, ikawa wanabonga na simu wanachat mpaka wanaongezwa hapa basi madakika mpaka za midnight. Sasa ikawa jamaa wetu wakati mwingine anaenda kuua mtu, manzi anapita. Yeye anakuwa anafikiria tu mambo kuhusu mapenzi mpaka Vidyut Jammwal ka notice Rajubai ako in love. Akienda kuua mtu anaona manzi anajifanya beshte. No jamani, mani tonyuaga nayo eno. Huyu jamani beshte yangu yani kutoka tukiwa watoto wadogo. Ah, twathaka virikicho mono nake huyu. Tumecheza virikicho bantura na yeye. Mwanza kamwambia univutie waya, unidungishie kinangoza. Why? Sasa cheki venye mapenzi inafanyaga mwanzo. Mapenzi inafanyaga mpaka hapa basi mtu mzima akae kama mtoi juu ya mapenzi shasha. Wa! Yani mapenzi nani inafanya mpaka mtu mzima akae kama mtoto. Alalai, asante, asante sana. Ni siku baada ya siku, ni siku baada ya siku nani. Ala, jamaa wetu sasa mpaka ujambazi unapungua ndani yake. Uricha na kuwa ni jambazi moja hatari kubwa sana huku mtaani Rajubai. Sasa kumbe siku moja polisi walikuja kwenye territory zao. Polisi sasa walikuja kwenye territory za kina Rajubai wakiwa hapa basi na Vidyut Jammwal. Wow, nerwa wao biashara yao ni black market. Wanafanyaga biashara hapa basi ya a black market. Kwa hivyo wanapolisi wakaingia kwenye territory zao, wakakamata watu na wakabeba mizigo. Cheki. Wakakamata watu na wakabeba mizigo. Ala, walipita mpaka hapa basi upande wa juu watu wakitoroka wasikamatwa na wanapolisi. Lakini bado wanapolisi waliweza hapa basi kukamata watu. Bado wanapolisi waliweza kukamata watu na wakabeba mali ya mamilioni ya pesa yenye ilifaa kusafirishwa kupelekwa hapa basi kwa kampani fulani, wakaibeba.
Chandru
Sasa wenye mali yao, wenye walifaa kuletewa ile mali, walikuja kwenye territory za kina Vidyut Jammwal,
இருக்க.
wakakuja kuteta, lakini Rajubai ya kuwafahamisha msikiwa na wasiwasi, tutatafuta mali nyingine na tutawaletea. Tumewaletea mali siku nyingi zaidi na mara mingi zaidi. Mbona ikiwa hapa basi ni siku moja tu hamjapata mali mwakuja kupiga makelele? Tutaleta mali baadaye. Alright.
என்னடா?
Lakini jamaa wetu aliuliza what happened? Akaambiwa it's police because of commissioner of police ameweza kukamata watu wetu kwa sababu ya mtoto wake.
கஸ்டம்ஸ்ல இன்னைக்கு மாட்டிருக்கு, போலீஸ்ல தான்.
Police கூட டச்ல இருக்கிறோம், நம்ம கூட யாரும் இல்லையே.
போலீஸ் கூட யாருக்கு?
Walikuwa hapa wote basi akina Omar, Manaj na Jackie wakadai ni kwa sababu ya polisi. Kwanza Johnny akadai sasa wewe ndio unacheza na mtoto wa commissioner. Sasa hatuwezi tukamteka nyara mtoto wa commissioner. Tulikuwa tunatisha commissioner na mtoto wake. Sasa hatuwezi tukamtisha kwa sababu wewe huwezi taka tumteke nyara. Kumbe lile jambo limemuudhi mpaka Vidyut Jammwal. Hawa watu wote hawakumshtua. Lakini chenye kilimuudhi sasa jamaa wetu hapa basi Rajubai ni kuona Vidyut Jammwal amekasirika. Hassan walichomoka basi na jamaa wetu Rajubai. Unaona? Walichomoka na Rajubai. Sasa akaona hii shida yote imeletwa na huyu manze. Akaamua kumaliza stori zake kuliko amuudhi Vidyut Jammwal. Kuliko amuudhi Vidyut Jammwal. Hapa basi akaamua kuwachana na stori za yule manzi. Na mtazamaji usipotee, hii stori yote Krishna anahadithiwa na huyu Hassan.
நான்
Akakata story za yule manze kabisa. Unaona? Akakataa mpaka kuchukua simu yake na kadhalika. Alright. Hii story yote Hassan anamhadithia Krishna story kuhusu Rajubai. Usije ukasawa mtazamaji. Lakini ikawa siku moja, wakati moja, Rajubai wakiwa na Vidyut Jammwal waliweza kuitwa hapa basi mkutano na kiongozi fulani kwa jina la Imar. Sasa huyu jamaa kwa jina la Imram, ama kwanza basi jina lake ni Imram. Huyu Imram kuna kamutu kako kwenye basement zake kana suspectiwa kanafanya kazi zingine za ziada. Mkubwa, na kuomba sitafanya kazi za ziada. Sitafanya kazi za ziada. Kwa unafanya kazi za ziada? Eh? Unafanya kazi za ziada kwa nini? Wakati wa kazi unaenda kufanya kazi za ziada au wawe? Kufanya tu kazi ya ziada. Ati kwa sababu umeandikwa kazi hapa, alafu unakuwa uko na shamba lingine unalima. Hiyo ni kazi ya ziada, unauawa. Why? Sasa unasemaga majangili nani? Unakosea. Huyu jangili kwa jina la Imra, mbali na kina Vidyut Jammwal wa kuwa na Rajubai, sasa huyu ndiye sonko wa masonko, juu ya masonko, mbele ya masonko. Sasa mduzi kupindukia, sonko kupindukia, jangili wa magaidi juu ya magaidi, mbele ya magaidi.
Chandru Raju, Chandru Raju.
Rajubai, nyinyi ndiye nasikia mko top. Wacheni niwaambie, msijaribu kufikia ugaidi wangu. Juu mkijaribu kufikia ugaidi wangu, nitawapiga marisasi kama wanyama na niwatupe mkuliwe na madogi upande wa nje. Mnasikia? Mkae pahali mlipo. Mkijaribu kufikia kiwango changu cha biashara, nitawapiga marisasi na miili zenyu zikuliwe na wanyama. Gai. Vidyut Jammwal akatokwa na wazimu. Akatoka kwa ile sherehe. Akamuuliza, we Rajubai, ati huyo mtu ameniambia aje? Mimi Vidyut Jammwal. Hehe. He, abai. Abaya dongani yai. Ati huyo mtu ananiambia atanipiga marasasi na mwili wangu ukuliwe na wanyama. Mimi. Hapana. Rajubai akamwambia tulia. Ah, hapana. Vidyut Jammwal akasema hapana. Huyu jamaa atuite kwa pate yake. Akituita kwa pate yake aende atupe onyo, kututisha nani? Kututisha. Tumemfanyia nini ili atutishe sara kama hiyo? Tumemfanyia nini? Hapana.
நீ
Bavarai, tulia. Tulia bro. Tulia. Hii isikusumbue. Ah, hapana, hii inanisumbua. Tulia nani? Come on. Ah, leo hata siwezi nikalala. Rajubai ati atanipiga marasasi na mwili yangu kuliwe na wanyama magogo. Mwili yangu kuliwe na wanyama. Umbwa za msitu zikule mwili yangu. Na ananiambia atanipiga marasasi kama mnyama. Sasa Vidyut Jammwal aliumwa mpaka hakulala, alikesha kwa kiti. Rajubai asubuhi kukuja, we Vavarai, ni nini? Nakuuliza aje Rajubai? Ati nipigwa marisasi na mwili yangu ikuliwe na wanyama. Vavarai, wachana hiyo story please. Nakuuliza aje? Yaani huyo mtu anasema atanipiga marisasi mwili wangu ukuliwe na wanyama. Wanyama for example kitu kama vile dhegere ikule mwili wangu. Wanyama kama vile umbo ya msitu ikule mwili yangu. Eh? Kisha magogo, ndege za angani zikuje zikule mwili wangu. Eh? Maflamingo zikuje zikule mwili wangu. Na ananiambia life hivi nikitazama kwa macho yangu ati atanipiga risasi mwili wangu kuliwa na wanyama. Eh? Rajubai. Rajubai akamwambia nyewe hata huyo mimi huyo mtu hata mimi aliniudhi. Na unajua mimi mtu akiniudhi siongeagi sana. Na wacha kuniudhi, venye alikuudhi nilikasirika sana. Alafu venye ulikasirika? Venye ulikasirika? Venye ulikasirika, Rajubai ulifanya nini venye ulikasirika wewe? Venye uliona nimekasirika, ulifanya nini? Nilimteka nyara Vavarai. Eh? Ulimteka, si ndio? Wewe ulikasirika ukakesha ukiomboleza. Mimi nilikasirika nikamteka nyara. Sasa Rajubai ni ekemonda. Wala yaye. Kumbe Ule usiku wakati mapovidian Jamara na kesha hapa basi akikasirika, Rajuba alienda kateka nyara ule jamaa na akamleta ara zenyewe hizi. Yule jamaa kwa jina la Imran. Na sasa Imran ni sonko venye hujawaiona. Na kisha akawachiwa kakagu Daniel. Kakagu Daniel ni kumbonda tu na chupa.
Super Rani.
Imran
பயமுறுத்துறீங்க.
Sonko. Sasa pesa zako saa hizi zinafanya kazi gani? Vavarai. Kuna vijana wa kutishwa na vijana wenye hawatakagi vitisho kama the. Sisi tunaitagwa kusema na kufanya, na sisi hatuchezagi na watu, tunafanyaga vitendo. Yaani ulisema utanipiga risasi mwili yangu ikuliwe na wanyama. Mimi Vidyut Jammwal, unanijua proper mimi, unanielewa nani? Angalia fada hii,
தூக்கிட்டு வந்த எங்களுக்கு
wacha nikwambie, ukawai hata ota Kahegaka kapiketu umecheza na sisi, hiyo siku utakufa. Kama tumekuteka nyara, kukuua ni kufumba na kufumbua macho. We, sasa wacha nimuigize hii chupa kwa mapua. Ndio, muigize chupa mzima kwa mapua. Vidyut Jammwal akamuuliza, na uliteka nyara huyu jamaa namna gani?
இல்ல விட்டுட்டு வந்து
Rajuba akamwambia, huyo jamaa wakati tu alituambia namna hiyo, nilimchukua saa hiyo hiyo tu.
மறுபடியும்
Nilienda msalani nikapata ananyora, yani anajisaidia. Kumpata anakojoa wakati ananyora nyora, nikamgonia stara kama nikajifanya mtu wa kuosha choo. Nikamweka kwa ile bidhaa ya kuosha choo na nikambeba hadharani mbele ya mabodyguard wake stara kama hiyo. Hata hawakujua venye nilimbeba. Juu stakagi mtu anakuudhi. Wewe Vidyut Jammwal, mtu akikuudhi ameniudhi. Sasa Vidyut Jammwal alifurahia, akamwambia wewe umenisurprise na mimi nitakupa kisurprise. Baada ya siku tatu Vidyut Jammwal aliamua hapa basi kumsurprise jamaa wetu Rajubai. Kwa hivyo alikuta akanunua kagari kadogo. Kuja kaambia Rajubai, unajua namna gani? Najua upendi gari kidogo, lakini nimekununulia yako kagari. Come on, angalia nini iko hapo ndani ya gari. Kwenda kucheki, alipata Samantha upande wa ndani. Ya. We. Kare gani? Akamwambia nilijua wakati uliona nimekasirika uliwachana na Samantha. Najua wewe ulini surprise na ukafanya kitu chenye kinanifurahisha. Pia na mimi nimeamua kufanya kitu chenye kinaweza kufurahisha. Huyo manzi hana makosa, huyo manzi hana ubaya. Kwa hivyo tafadhali sitaki kuona mkiwachana, sitaki kuona mkosana. Na nataka kukupea ruhusa ya kupumzika 1 week. Ufurahishe huyo manzi yako yote. Umfurahishe yako yote, mkae na yeye. Manzi hana makosa amekufanyia. You are my brother man. I know what is good for you. I know what you want. Na najua nampenda huyo manzi. Kaa na yeye na hata simu uzime for 1 week. Okay, sawa boss. Sawa boss. Sawa boss. Venye utasema 1 week off. Huyo manzi I enjoy to the fullest. Akae maisha mzuri, I enjoy, afurahi, nini, mambo mzuri mzuri. Sawa? Sawa sawa. We, na hii uzuri yako utaniua na uzuri bwana bro. Utanimaliza na uzuri. Haya, Rajubai. Sasa manzi amekasirika juu alikuwa amekatiwa simu. Hi sweetheart. Unaniita sweetheart. Sweetheart uko umenisemia simu karibu. We, oyo ni kuhura. Sweetheart ni nini sasa? Usiniite sweetheart. Mimi najua nilikuwa nakutafuta na sitakufanyia kitu yoyote. Unajua ni mambo ya huyu rafiki yangu. Wale mambo ya rafiki yako unaenda kupigia simu unakata. Ah, we kwanza wacha tujienjoy. Namna gani? Bwagali hii gari iko na nini? Hii gari inavaaga suruali, unaona inatoa suruali.
உன்னை போய்
Eh? Angalia huku juu hii gari inatoa suruali. Angalia hii gari nimekununulia bana. Ah, unaniambia maneno nunulia. Hii gari ni yako my dear sweetheart. Hata kama simu hazikuwa zinaingia, roho zilikuwa zinaingiana, unaona? Kwenda unaniambia hivyo. Unajua venye nilikuwa nimekumiss, nilikuwa na shida namna gani? Nilikuwa nimekumiss sana. Ni babako amepiga simu.
Hello,
Hello commissioner.
ஆபீஸ்ல இருந்து பேசுறோம்.
Pana, huyu ni Assistant Commissioner of Police. Tunataka kuuliza ni wewe muko na msichana wake?
சந்தேகமும் இல்ல.
Umrudishe mara moja. Okay, Commissioner. Mimi na mtoto wako tumeshapendana. Na kuanzia leo hii commissioner, unafaa ujue wewe you are my father in law.
Mapenzi yetu imefika pahali haiwezi kavujwa hata na nini. Hata nyundo ikigoga mapenzi yetu haiwezi kavujika. Na ndio huyo anacheka mtoto wako. Tumependana beyond anybody gutigithania. Beyond anybody gutigithania. Yani tumeshapendana kabisa kabisa kabisa. Sasa commissioner angefanya nini? Washapendana, washapendana. Roho ishataka na ikitaka imetaka. Commissioner hana otherwise. Washapendana. Kwa hivyo kama venye waliweza kubonga hapa basi na Vidyut Jammwal aliamua kumpeleka manze out wapole hapa basi bila shaka pale wakijienjoy wafanya kila kitu, mapenzi kila kitu, watu wapende wasipende, commissioner apende asipende, hapa basi washapendana. Roho ya manzi.